Ni kwa nini mwanaume akikuingiza kidole ni madhara? Hii ilikuwa ni komenti ya mada ambayo tulifundishana ya kwamba mwanamke haruhusiwi kusuuza au kupiga deki uke kutoa shahawa, hususan mwanaume anapomwagia ndani. So kuna mtu aliuliza ya kwamba kati ya vidole vya mwanamke baada ya mwanaume kumwagia ndani na mwanaume kumfanyia fingering wakati anamuandaa, so kabla na baada, ipi ni hatari? So mimi nikasema zote ni hatari, na nikasema hata ya mwanaume ina madhara. Kwa nini? Kwa sababu tunarudi pale pale, uke una mazingira yake sawa. Nimekuwa nikiongea sana, hayo mazingira yakibadilishwa tu ni hatari. Kwa hiyo hata hiyo nayo inabadilisha. Sasa unaweza ukanikote vibaya au ukasema ya kwamba nashauri watu wasifanye hivi, kwamba labda hawato enjoy au la. Nimewahi kusema ya kwamba tendo la ndoa ni tendo ambalo linafanyika zaidi kiroho, kihisia, tofauti hata na physical activities. Ndio maana sometimes unaweza ukaimagine na ukafikia mshindo. Unaweza usinielewe kwa sababu wewe umeshakuwa sugu. Sometimes unaweza kukutana na mtu hata hamjafanya sana, you find it very easy kufika hata huko kileleni. Shida ni kwamba mambo ni mengi, okay? Unataka leo umfurahishe huyu, kesho huyu, kesho huyu. Mfano, mwanamke ananyonya koni, sawa? Leo ananyonya koni kwa mtu mmoja, kesho mwingine, kesho kutwa hivyo. So anachukua wadudu wangapi, HPV wa aina gani, anachukua bakteria wa aina gani? Unajua mwanaume anazama chumvini kwa mtu wa kwanza, wa pili, utazama kwa wangapi? Unajua hata haya mambo yote sijui kuingiza na vidole na whatever, kunyonya koni, kuzama chumvini, tumeyachukua kutoka huko. Unajua ni vitu ambavyo hakukuwa na fomo au sehemu ambayo iko legal kukuelimisha wewe ufanye hivi au usifanye hivi. Mathalani wengine wanaelekezwa na makungwi ambao labda kwa wakati huo kinga zao zilikuwa salama, kwa watu wakifanya baadhi ya vitu ilikuwa madhara yaonekani, lakini pia hata kuripoti matukio ilikuwa ni ngumu. Lakini sasa kinga zetu sisi generation yetu hatuko stable kama wao, tuko imara. Kwa hiyo unapopokea hizo taarifa na unapozitumia inaweza kukuathiri wewe kwa sababu wewe sio kama wao. Sawa. Wenzetu wanafanya hivyo, unakuta mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, sawa. Hata kama atasema anyonye koni for your lifetime, bado unaweza kukuta isilete shida sana, kwa sababu hakutokuwa na mbadilishano wa wale wadudu kuwazungusha. Nadhani unanielewa vizuri. Hata akisema afanye fingering the same. So ni vitu ambavyo tumevipokea. Sasa nataka nikuulize swali. Je, wewe kwa mtizamo wako, sawa, unavyoona, kuna umuhimu wowote wa mwanaume kufanya hivi na kitendo hiko wewe kinakuvutia? Niambie kwenye comment. Ukishare makala hii na rafiki utakuwa umetisha sana. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS.